Watoa huduma za bima, endeleeni kuimarisha matumizi ya teknolojia ili kusimamia na kuuza bidhaa za bima, wananchi waweze kupata huduma zenu kirahisi zaidi. Mamlaka iendelee kusimamia miongozo iliyotoa ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma zilizokusudiwa kwa haki na kwa haraka.
Kuanzisha kampuni ambayo inafanya takaful, huhitaji wewe hata kuwa Muislamu. Unaweza ukaamua mradi umekubaliana na masharti ukaanzisha hata kama imani yako ni nyingine yoyote. Lakini hata mtumiaji mwananchi anaamua akakata kule hata kama yeye ana imani tofauti, kwa sababu ile ni alternative. Wewe unaangalia tu masharti yake, faida zake, ukiwa unakubaliana nazo, ukiona zinakufaidisha uko huru. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni inclusive.
Kwenye kipimo cha madai ya bima na madeni, madai ya bima yanayolipa yameongezeka kwa asilimia 25.5. Maanake tumepeleka fedha nyingi kwa kufidia watoa huduma. Mwaka 2022 kufidia waathirika. Mwaka 2022 madai ya bima yaliyolipwa yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 389. Mwaka 2023 madai yaliyolipwa yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 488.2. Madeni yameongezeka kwa asilimia 44.4 kutoka bilioni 1.007 mwaka 2022 hadi kufikia bilioni 1.4 mwaka 2023.
Tunaendelea kuimarisha mfumo wa kidijitali kwa sababu tunajua pia dunia inaelekea huko, ili kuhakikisha kwamba watoa huduma wa bima wanatumia teknolojia katika kuongeza ufanisi na hivyo kuwezesha kuwafikia watu wetu zaidi, ile penetration rate ya ambayo tunaitegemea kufikiwa iweze kuwa zaidi, na hivyo tunajua kwamba teknolojia pamoja na dijitali na huu uchumi wa kidijitali kwa ujumla mchango wake jinsi ulivyo, na sisi pia tuna embrace hiyo space ya teknolojia.